Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika mada hii kubwa kurejesha katika misingi, mimi nitatangulia na mada moja imebeba ujumbe maadili ya Ukristo. Hilo ndio takalozungumza sana. Ndugu zangu, tunapozungumza Ukristo au tukizungumza maadili, ni mfumo wa maisha ya kundi fulani. Ukristo una mfumo wake wa maisha. Huenda hasa vijana mnaokuja, huenda hivi vitu hamvifahamu. Kristo hata zamani alipokuwa akitokea, watu wanasema yule ni Mkristo. Jinsi anavyoongea, jinsi anavyoishi, muonekano wake na mambo mengi, unamtambua huyu ni Mkristo. Sasa tuna kipindi cha changanyikeni. Changanyikeni ipo. Naona hapa kimya. Jamani, Yesu asifiwe. Sasa hii mada ya kurudi kwenye misingi haiwezi kukwepa hii somo la maadili. Kristo na maadili yake. Tunaweza wengine ni kweli tumezaliwa kwenye Ukristo, tumekulia huko, lakini kila unavyokuwa unaposikiliza mafundisho, na leo nitazungumza kwa mapana sana, Ukristo na gharama. Hebu tuangalie msingi. Nafikiri wasomaji mtakuwa mnanisaidia. Wale wasomaji mshike Biblia na maandiko mengi siwezi kufungua fungua hapa, na Biblia yangu yenyewe ndogo ndogo hii itanisumbua. Jamani, Yesu asifiwe. Fundi mitambo endelea kuhangaika hangaika. Najua na mimi nilikuwa fundi mitambo kabla sijaingia kwenye kuhubiri. Sasa napata shida sana vyombo kama vijakaa vile. Niliwahi kuwa fundi mitambo wa vyombo vidogo, lakini tofauti sasa hivi kuna mizinga mingi. Hebu tufungue kitabu kile cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 11 mstari wa 26. Hapa ndipo penye msingi wa Kristo. Na niwaambie hichi kitabu unaweza ukakisoma kama kitabu kingine chochote, kwa sababu hiki kinazungumzia historia ya kanisa. Kwa hiyo unaweza ukasoma kama kitabu tu cha historia, lakini ukikaa ukasoma rohoni utajua mambo mengi. Toka mwanzo ukija kwenye mlango wa kwanza mpaka ule mlango wa ngapi, kanisa la Yerusalemu, kanisa linasambaa mpaka linafika mwisho wa nchi. Utakuta hapa na watumishi. Ukija kutokea mlango wa kwanza mpaka mlango wa 12, mtu anayeonyeshwa anasemwa sana mwenye nguvu ni Petro. Kuanzia pale 12 kwenda juu mpaka 28, anayesemwa mwenye nguvu ni Paulo. Kwa hiyo kimegawanyika kwa mtindo huo. Lakini kuna watu nguli mle wamebakia. Mimi ningepewa nafasi leo ningekipa jina, nisingesema Matendo ya Mitume, bali ningesema Matendo ya Roho Mtakatifu kwa mitume, kwa sababu vilivyofanyika humu sio wamefanya mitume, Roho Mtakatifu alifanya katikati yao. Ningepewa nafasi ya kushauri, lakini wacha kiendelee. Wakati naokoka ndio kitabu nilikuwa nakisoma sana, kilikuwa kinanipa wazimu wa kutembea na Mungu. Najua lazima uwe kichaa kwa ajili ya Mungu. Yule adui, Biblia inasema ananguruma kama simba mshtaki. Yeye anatafuta wale wanaosema wamempa Yesu maisha yao, ndio anahangaika nao. Hajawahi kuhangaika na watu, na walevi na watu wengine. Anahangaika na wale wanaosema sisi ni Wakristo. Sasa nisomee kile kitabu cha Matendo 11:26. Msomaji, natamani nipate wasomaji si wawili wangapi, na maiki mwape, kwa sababu nina maandiko mengi. Nani anakubali kuwa msomaji wangu jamani? Nyosha mkono. Haya, pale mama mwingine wa pili na huyu hapa. Sasa maiki ziwe karibu, nikisema hivi hivi mna maandiko ya kutosha. Haya, anza wewe hapo, wewe msomi wewe, maana nimesikia kizazi cha wasomi. Na nyie mna package yenu hapa leo. Amina. Karibu. Sura 11 mstari wa 26. Haya. Sasa ulitakiwa uchukue maiki mwanangu. Haya, tulia kidogo mwanangu.
Hebu tuanze moja, tukupe maiki. Yuko vizuri, lakini tumpe ili tusikie.
Matendo ya Mitume 11:26.
Haya.
Biblia inasema, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Pale Antiokia ndipo wakabatizwa kuitwa Wakristo, kwa sababu lilionekana kundi liko linaishi lakini halieleweki eleweki, jina gani tuwapatie? Waliwapa jina hilo kwa sababu ya maisha walioyaona ni kama yanamlingana Kristo, maana alikuwa ameshakufa na kuondoka. Basi wakaitwa Wakristo. Haya maneno yalikuja kama kuwadhihaki, lakini ndio ukweli. Jamani, Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ukristo una nidhamu yake, maisha ya nidhamu ya Ukristo. Hawa mpaka wakaitwa Wakristo kwa sababu walimfanania Yesu tabia na maisha yao yote. Wakasema tuwape majina gani? Kwa sababu vilikuwepo vikundi vingi sana vya kumcha Mungu. Wakasema hawa ni Wakristo. Kwa hiyo Ukristo kwenye kongamano hili una nidhamu yake. Yaani sio mpaka watu watule, yani sio mpaka wewe ujisemelee kwamba mimi ni mtu wale wanaokuzunguka ndio watu wa kwanza kuhubiri maisha yako. Amina. Hebu nifungulie kitabu kile cha Korintho wa kwanza 15:33. Alafu mwingine afungue Ayubu 1:1. Mwingine Danieli 6:3. Naomba nisomee hapo. Naomba nisomee haya.
Wakorintho wa kwanza.
15 mstari 33.
Neno la Mungu linasema, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Paulo anawaambia kanisa la Korintho, kwa sababu walishaokoka, wakamcha Mungu, wakazoea, wakaanza kuishi maisha wanayoyapenda. Anawakumbusha msidanganyike, mazungumzo mabaya yanaharibu tabia njema. Kwa hiyo bado anautetea Ukristo. Kristo unataka watetezi. Hebu nisome kitabu cha Ayubu 1:1.
Ayubu 1:1, maneno ya Mungu yametunzwa hivi. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi.
Kwenye nchi ya Usi palikuwa na mtu mmoja.
Jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Jina lake ni Ayubu.
Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Sasa sikiliza CV zake. Moja, huyu mtu wa Usi mkamilifu. Twende nyingine.
Ni mmoja aliyemcha Mungu.
Hapo kinachofuata, sentensi inayofuata kwenye ukamilifu inasema nini?
Narudia.
Rudia.
Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu.
Mkamilifu na mwelekevu. Alafu twende kwenye ile CV ya mwisho.
Ni mmoja aliyemcha Mungu.
Ni mmoja ya mtu aliyemcha Mungu, sio?
Na kuepukana na uovu. Kisha wazaliwa
Huo mstari wa kwanza umeumaliza?
Mstari wa kwanza nimemaliza, ndio.
Hapo hapo. Anatambulishwa mtu mmoja kwenye nchi ya Usi. Walikuwa watu wengi sana, lakini akatambulishwa Ayubu, mtu mwelekevu, mcha Mungu, alafu akaepukana na uovu wote. Yaani kwenye nchi yote Ayubu anafahamika. Na maisha ya Ayubu tunaelewa. Mpaka wakati mwingine watoto wake wakifanya sherehe sherehe, jamaa anatoa sadaka kwa ajili ya sherehe zile ambazo hazijui. Hata sisi hatujafanya hayo. Watoto wanatukorofisha. Hatujafanya, lakini hatujui wanachoishi. Lakini Ayubu alifanya mambo haya na Mungu alimtazama kwa tofauti sana. Ndugu zangu, katika kongamano hili la kurudi kwenye misingi, Ukristo una maadili yake. Kama tunatafuta mpenyo wa kukutana na Mungu kwenye mambo mengi, turudi kwenye misingi. Amina. Haya, hebu nisomee Danieli 6:3.
Danieli 6:3. Basi Danieli huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Danieli kwenye nchi ya Babeli alipata sifa kuliko wale viongozi wote wale maliwali. Kwa nini? Roho bora kutoka kwa Mungu ilikuwa ndani yake. Hili jamaa limetoka katika nchi ya kwao huko Yuda, amekwenda kwenye utumwa, anamwakilisha Mungu hata nchi ya kule. Na ukisoma kitabu cha kwanza mlango ule wa kwanza, wakati wanaingia kwenye hekalu, kwenye kasiri lile la mfalme, wakaamriwa wapewe vyakula. Danieli aligundua ndani ya vyakula mle kuna vyakula vimetolewa sadaka kwa miungu. Akasema mimi sita Biblia ukisoma mstari sasa, aliazimu moyoni mwake, sitajitia unajisi kwa divai ya mfalme. Yaani hata ukiwa peke yako unamtetea Mungu hata kama hakuna mtu mwingine. Ndio maana tunazungumza maadili. Sasa ngoja nizungumze kitu, twende hapo kidogo. Nini maana neno adili? Neno adili maana yake ni uelekevu, ni mfumo wa maisha ya kundi fulani katika kufuata taratibu ya maisha ya lile kundi. Neno adili ni uelekevu, ni mfumo wa maisha ya kundi fulani katika kufuata taratibu ya hilo kundi. Sasa neno adili ni uelekevu. Moyo wa mtu mwadilifu tunasema huyu ni mwelekevu. Lakini ndugu zangu, kanisa linapitia wakati mgumu sana. Kwa nini? Limepoteza sura ya Kristo. Limepoteza sura. Sasa mpaka hata wasanii wanaamua kuingia, basi wana act yo, halafu mpaka waimbaji wengine wa kidunia wanaimba kama nyimbo za kweli. Yaani kanisa limepoteza mwelekeo, halafu wale wa Kristo wanaona ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Halafu wamewatafuta wakati mwingine kama wasanii ndio wanatusherehesha. Halafu sisi tunaona sawa sawa. Hapana. Hapana. Wakinyanyuka baba zetu wa nyuma hawatakubaliana na sisi. Kutaanzishwa uasi mwingine hapa kwamba nyinyi mmepoteza sura ya Mungu. Na ndio maana hata maombi mengi sasa hivi kusikika ni ngumu kwa sababu uadilifu haupo. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia lazima tuishi maisha yanayomlingana Kristo. Kama tumeamua kuokoka, tumeamua kumcha Mungu, kinachofuata cha pili ni maisha yanayomlingana huyo tunayemwamini. Ndio maana Yohana Mbatizaji alipoanza kuhubiri mahubiri ya kwanza, akakuta watu wanamkimbilia. Unajua hapo palikuwa na miaka 400 toka Malaki mpaka Yohana, ni miaka 400 ya ukiwa. Watu walisikia neno kwa uzuri. Anatokea Yohana Mbatizaji na injili isiyo na siasa, akahubiri katika muda mfupi, watu wakamkimbilia, maaskari, watoza ushuru wanamwambia tufanye nini? Kila mmoja anampa la kwake, lakini akawaambia, nyinyi kizazi cha nyoka, wana wa majoka, ni nani amewaonya mwikimbie ghadhabu ya Mungu? Basi zaeni matunda yapasayo toba. Maana yake kile mnachokitamka ndicho kishi. Toba, tuzalishe matunda ya toba. Jamani, tusije tukamcha Mungu kwa hasara, kama Paulo alivyokuwa anawaambia Wakorinto, nasikitika kwa sababu mnakusanyika kwa hasara. Mmewahi kusoma mlango huo? Tuhame pale. Sasa maadili yako kwenye maeneo yafuatayo. Nakupa kwanza, alafu nitaanza sehemu moja moja. Moja, maadili katika maisha ya Kikristo, maadili katika maisha ya kiroho. Hilo ni la kwanza, maadili katika maisha ya kiroho. Jambo la pili, tunazungumzia maadili ya Ukristo. Jambo la pili, maadili ya Ukristo yako katika maisha ya kule nyumbani unakoishi, unakotokea. Jambo la tatu, maadili katika jamii inayokuzunguka. Jambo la nne, tunazungumza maadili ya Ukristo. Jambo la nne ni maadili katika kazi ambayo Mungu amekupa ya kukupa kipato. Kuna uadilifu wake pia. Alafu hapo unaweza ukaweka sasa hata kwa nyinyi wasomi mnaosoma, maadili katika eneo la elimu. Jambo la tano, maadili katika jinsia mbili tofauti.
Jinsia mbili tofauti. Kuna maadili yake ya Ukristo katika jinsia mbili tofauti. Unajua hata wale baba zetu tuliwakuta wakati ule wa nyuma walikuwa na maadili. Unajua ndio maana waliishi miaka mingi. Waliishi miaka mingi, wazee wamaliza kwa sababu ni waadilifu. Sasa hivi kuna changanyikeni. Mungu atusaidie, tutarudia huko. Lakini pia kuna maadili juu ya muonekano wako kama Mkristo. Tunapokutazama lazima sura ya Kristo inaonekana ndani, lakini na nje. Nje lazima ionekane, kwa sababu sisi hatuoni Mungu wako wa ndani, tunamuona Mungu wako wa nje. Jambo la saba ni maadili katika lugha, semi. Yako maadili mengi, lakini wacha niishi hapo. Sasa ngoja turudi pale kwenye maadili ya kiroho. Naomba nifungulie kitabu kile, maadili katika maisha ya kiroho. Nifungulie kitabu kile cha Korinto wa kwanza 6 mstari wa 3 mpaka 9, alafu Waebrania 13:17. Some pale wasomaji wangu.
Korinto wa kwanza 6:1 mpaka 3.
6 Mstari wa 3 mpaka 9.
Je, mtu wa kwenu akiwa anashtaka juu ya mwenzake athubutu kushtaki mbele ya wasio haki, wala si mbele ya watakatifu? Au hamjui ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu? Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa kwa ninyi, je, hamkustahili kukata hukumu zilizo ndogo? Hamjui ya kuwa hamtahukumu malaika? Basi si zaidi sana mambo ya maisha haya?
Uko mstari wa 9?
Mstari wa 9.
Umesha 9?
Nishe 9. Mstari wa 4. Basi mkiwa na mahali panapohukumu mambo ya maisha haya, mwawekaje kuwa waamuzi hao waliohesabiwa kuwa si kitu katika kanisa? Nasema haya nipate kuwatayarisha. Je, nipate kuyatayarisha si kitu katika kanisa. Nasema haya nipate kuyatayarisha. Je, ndiyo haya kwenu, kwamba kwenu hakuna hata mtu mmoja mwenye hekima awezaye kukataa maneno ya ndugu zake? Basi mwashtakiana ndugu kwa ndugu, tena mbele yao wasioamini. Mstari wa 7. Basi imekuwa upungufu kwenu kabisa katika kwamba mnashtakiana ninyi kwa ninyi. Maana si afadhali kudhulumiwa? Maana si afadhali kunyang'anywa mali zenu? Bali kinyume cha hayo, ninyi wenyewe mwadhulumu watu na kunyang'anya mali zao, naam hata ndugu zenu. Mstari wa 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawatarithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, mwasherati hawatarithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti.
Amina. Kanisa la Korinto lilipitia mazingira mengi mabaya, likapoteza sura ya Mungu. Paulo analielezea mambo ambayo akiwaonya. Moja, katika mlango tuliosoma, walifika sehemu wakaanza kushtakiana mpaka kwenye mahakama za kidunia, kwa mabalozi na sehemu mbalimbali. Na haya mambo kwenye kanisa la sasa yanasumbua. Vikoba sijui nini, kuwazimana, kesi ni nyingi. Anazungumza juu ya udhalimu na mambo mbalimbali. Tena anasema mnajua hivi, akiwaonya ya kwamba lazima warudi kwenye msingi wa Kristo. Msingi wa Kristo, hizi tabia ambazo Paulo anaziona hazikuwepo, zikalitesa kanisa la Korinto. Lakini pia kulikuwa na mgawanyiko, huyu wa Paulo, huyu wa nani, huyu wa nani. Hebu nisomee kile kitabu cha Waibrania 13 anapowapa eneo la kunani. Sasa anapozungumza katika mambo yanayohusu rohoni, nitasema mambo mengi sana.
Mstari wa ngapi?
Wa 13:17.
Waebrania 13 Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakao. Nitarudia. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, Ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Amina. Anaendelea mwandishi wa Waebrania juu ya nidhamu, juu ya maadili ya watu walioamini, ya kwamba hata wale viongozi wao wawaheshimu wa kiroho. Sasa ngoja tuangalie maisha ya kiroho, maadili yanatakiwa yapatikane kwenye maeneo ngapi? Moja, kuheshimu viongozi wenu wa kiroho. Ukitaka kumjua Mkristo mzuri ni yule anaweza kuheshimu wale viongozi wao wa kiroho. Ukikutana na Mkristo hana nidhamu kwa viongozi wa kiroho, huyu sio mwadilifu wala hana Ukristo ndani yake. Hilo ni moja. Lazima muheshimu viongozi wenu wa kiroho. Lakini ndani ya maadili ya kiroho kuna kipengele kuheshimu ibada. Ibada inaheshimiwa. Sasa hivi utakuta watu wanaingia wanachati kanisani, hasa vijana. Vijana muheshimu nyinyi kanisa. Mnaingia mnachati huku mnaanza, na mpaka wakati mwingine mnatongozana ndani ya kanisa kupitia simu zenu hizo. Nashangaa mwingine uko kule nyuma, mwingine kwa hapo. Ibada inaendelea, lakini wao wanaendelea kufanya mawasiliano ya mapenzi. Kwa hiyo wanaondoa Mungu kanisani. Vijana lazima tuwaambie ukweli mbaya, ili tuhakikishe tunarudisha misingi. Msitende dhambi vijana. Mnanisikia? Tunza usichana wako mpaka tunakupa hapa mume au nani au mke. Sio tunafungisha ndoa mpaka tunaanza kusema kweli Mungu nisamee. Hii ndoa takatifu kweli. Naifungisha tu bila, unafungisha mchungaji mpaka unatia hofu kwamba kweli hii ni ndoa takatifu hii. Unajua tunaona mambo mengi sana hasa kipindi hiki cha sasa. Mimi hata ile mitindo inayokuja kuja unakuta bibi harusi anaingia kule amevaa shela anacheza huyo. Mimi natiaga mashaka sana. Hapana, lazima tuwafundishe watoto wetu nidhamu jamani. Bibi harusi ana ujasiri gani wa kucheza hivyo? Ni mzoefu huyo, anajua anakokwenda. Huyo ni mama harusi, sio bibi harusi huyo. Mama harusi huyo. Unachezaje chezaje namna hiyo unakuja kufungishwa ndoa hapa? Hata kama mnaona ni mitindo jamani, sisi tunakaa kimya tunakosea. Watoto wetu wanatuharibia sana na wao wataharibika. Wanapata coaching, unaanza kucheza wewe kama ni mara ya kwanza huyo bwana humjui, unakokwenda ukujui, ujasiri unaopata wapi? Mimi mpaka kwenye sherehe zile najisikiaga vibaya. Unakwenda kwenye sherehe kule unakuta haya mnaye MC naye amepinda, hey, mbusu mbusu. Haya mimi sisi wazazi tumekaa hapo, wananyonyana ulimi pale pale tunaangalia. Hapana, hapana bwana. Tunza maisha yenu mpaka mfikie ukamilifu. Mungu tuliye naye ni mtakatifu sana. Lazima tuwe waadilifu kwenye maisha ya kiroho, tuziheshimu ibada. Ukija kanisani kama zima simu yako, zima simu. Akitokea Mungu hapa, Biblia inasema hakuna atakayemuona kwa macho ya nyama akaishi jinsi alivyo mtakatifu. Hata mapenzi mpaka kanisani. Sasa kwenye vikundi vya uimbaji ndio usiseme. Sauti ya huyu na sauti ya nne wanaendeleza malibeneke. Mwenyekiti wa kwaya na soloisti. Tena mwenyekiti wa kwaya na mwalimu wa kwaya ameamua kuhonga mic ili anania, anamgawia mic. Kumbe wana mambo yao. Unatungwa mwimbo unashangaa kila wimbo ukitungwa anapewa yule. Kumbe wana mambo yao. Hapana. Kanisa ni takatifu. Hata kule walikotoka baba zetu tulikuwa tunaona Wakristo wale na vizazi vyao. Heshimuni ibada. Wengine wakishaimba wanakwenda kuongea nje. Kisha piga muziki wanakaa nje. Hataki kusikia kinachoendelea. Yaani wameamua sasa ni kutuletea tu stage show. Hatuna ibada sasa. Wakishaimba basi wanatoka nje. Wanacheza cheza cheza. Sisi tunafurahi, vijana wamefanya vizuri. Hawajafanya vizuri kwa Mungu. Hata kama tunatia moyo, mimi leo nawavunja moyo, hamjafanya vizuri. Kile mnachokiimba ndicho mkiishi. Tusiingie kwenye shida ya kuzalisha kizazi cha ukaidi, kizazi cha nyoka, kizazi cha Naamani kinaharibikia ndani ya kanisa. Lazima tuwe waadilifu.
Na haya mimi nasema kweli kwa sababu mimi nimeishi duniani nikiwa kijana. Nacheza na ulimwengu nafahamu. Sasa unapokuja kanisani unakuta vijana hawasikii, hawana habari. Hapana. Mnanisikia vijana? Tunzeni ujana wenu. Leo saizi imeanza kunikasirikia. Hizi dakika nafikiri inaanza kuchukiwa chukiwa. Na mimi Leonard usiponiita mimi yule na yeye. Aya ya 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 ya. Lakini heshimu ibada na mifumo yake. Kila ibada ina mifumo yake. Na najua tuna madhehebu tofauti. Heshimu na ile mifumo. Unanisikia? Hey. Kama wakati wa utoaji, toa sadaka, usilete huni. Unanisikia? Toa sadaka, tena utoe kweli kweli. Usilete uhuni. Na watu wauni bwana ndani ya kanisa. Hey. Na wengine sasa mpaka wanachukua na michango wanakula. Akiwa ni mtunza michango. Unakula hela za zilizowekwa wakfu. Utapigwa na pakanga wewe. Heshima mapatano kwenye ibada, mapatano. Tunasema saa 2, tunafika kwenye ibada saa 2 uwepo. Mapatano. Sawa? Na niwaambie vijana wetu tunawafundisha Mungu. Kaeni na Mungu ili muwe salama. Mungu anataka uadilifu. Ukiruhusu kuishi maisha ya ovyo ovyo, huwezi kuona mpenyo. Hata ungeombewa mpaka wakuwekee na mguu kichwani. Hakuna kutoka, hutatoka. Na sasa hivi wameamua watu kuamua kufanya maombezi ya ujanja ujanja, kwa sababu wamegundua kuna watu hawataki kujifunza habari ya Mungu. Kwa hiyo hawaoni sura. Sasa kwa nini uhuni usifanyike? Mtu hataki kujifunza kwamba kumbe nikikaa na Mungu kwa njia hii ndipo nitakuwa salama. Unataka kuolewa upate mume, olewa. Usianze kucheza. Unataka kuoa, pata mke. Sawa? Ila usicheze cheze dunia ndani ya kanisa. Hapana. Lazima tuwe waadilifu. Jamani, amina. Lakini kipengele kingine, kuzingatia maisha ya toba. Jamani, toba ya kweli. Tunza toba ya kweli. Unapotubu umaanishe toba ya kweli. Kama hujatubu, afadhali utafute msaada kwa viongozi wa kiroho, waambie naomba msaada. Yaani ukishatubu unatakiwa kuyaishi yale maisha uliyokiri. Ndio maana Yohana alisema zaeni matunda yapasayo toba. Lazima tutubu na tuache. Toba maana yake nini? Toba maana yake ni kule kujuta kwa ndani kwamba mimi nimekosea kwa Mungu, alafu nahitaji msaada kwa Mungu, alafu naacha. Ndio maana ya toba. Sio yale unatubu kesho unarudia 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 unarudia. Sasa hayo ni maungamo sijui nini sijui. Lakini toba lazima uache, unapambana. Sasa maadili ya kiroho tunashughulika toba. Kabla hujafika kanisani, chunguza huku ndani kuna vitu gani. Wakati mwingine kwa mfano vijana wetu mnashinda na masimu yale, mnashinda na mapicha ya ngono na mambo mbalimbali. Sasa kichwa kimeshavurugika. Unaotaka Mungu lakini kichwa kimeshaharibika. Halafu masomo yenu ni makubwa mno, mmepitiliza. Mimi niliona wakina mama wanafundisha sijui kitchen party sijui. Wale mabinti wanawashangaa. Wale wa mama elimu yenu ndogo, wenzenu wana elimu kubwa. Kubwa. Sasa unakuja, hey, mwanamke sio mwiko. Wanakushangaa. Nunua mwiko, nunua. Wanakushangaa. Wana elimu kubwa kuliko wewe. Ndio maana sasa dunia mpaka ukiangalia kuna siku hizi kuna watu wanaitwa makungwi. Makungwi wanahangaika na mabinti zenu wa kanisani. Binti mnampa nyinyi masomo, anakimbilia kwa kungwi kamsaidia zaidi ili advance zaidi kwenye mambo ya ndoa, awe na viwango. Unajua hata anapoingia kwenye ndoa akiwa na viwango vikubwa mpaka Mungu anashangaa. He. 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 Unajua kutembea na Mungu kuna gharama. Gharama ipo. Sasa hivi tuna wokovu wa kichotala. Watu ni machotala wa kiroho. Maafkasti wako 50-50. Sura imegawanyika hapa. Unajua kwa nini wanakaa hivyo? Yaani chochote kitakachotokea anasererekea huko.
Ikitokea huku kuna kambi kubwa anasererekea kidogo. Ikitokea huku anasererekea huku. Kwa hiyo wanatembea hivyo. Huku wako kanisani wanatembea hivi, wanatembea hivi, wanatembea hivi. Hawataki kunyoka. Zamani nilikuwa nasikia mwimbo mmoja wanasema njia ile ni nyembamba. Siku hizi hamwezi kuimba kwa sababu njia mmeitanua. Juzi nilikuwa naongea na watu fulani. Sasa hivi hata Wakristo wanapenda mambo si ya auti nini, mnatoka mnakwenda nje, ni sawa. Beba mke wako mkale. Mpaka mnakwenda kunywa pombe, mnakwenda kula kitimoto kwenye mabaa. Ni Wakristo nyinyi? Hati tumetoka out, mnakula kitimoto baa, pombe huko, vitu ambavyo vilikuwa hauwezi kumkuta Mkristo amejichanganya kiwango hicho. Haikuwepo. Unashinda kwenye mabaa sasa hivi. Tena mwingine mtu na mke wake. We mama utapotea. Mnaenda huko, unajua siku nyingine mume wako ataenda peke yake. Atakutana na magubeli yale magumegume yaliyomshinda mtume. Ndio utalia na kusaga meno. Na hiki tunazungumza kiroho kabisa. Nyinyi wenye familia, okokeni kisawasawa, huku mkiwa mmenyoka. Ukristo umenyoka. Baba tukuone mpaka kule, mume wako, mke wako anakuona mpaka kule, na we mama uonekane mpaka kule. Okoka pamoja na simu zenu, mpaka mnaweka password mtu na mke wake. Kwa nini mmeinyonga nyonga hivi? Yaani inakuweje? Mbingu ina kazi, hasa kwenye kipindi hiki ambacho ulimwengu umekuwa umeadvance sana. Lazima tuwe waadilifu. Yesu asifiwe. Kwa hiyo zingatieni jambo la katikati ya maadili ya kiroho, zingatia maisha, kuzingatia maisha matakatifu. Hakikisha unatengwa na uovu kwenye mambo ya kiroho. Kama kuna vitu kabla hujafanya chochote, hakikisha unapoamka unakwenda kwenye kumwabudu Mungu, hakikisha maisha yako ni masafi kweli kweli, uwe mtakatifu. Jamani, utakatifu unalipa. Utakatifu ukiuheshimu na kuheshimu, ukiudharau na kudharau. Ukimtaja Yesu, ukitaja tu Yesu, Yesu ni mtakatifu. Kwa hiyo zingatia sana utakatifu, tengwa na kila aina ya uovu, dhambi iweke mbali. Sasa hivi kuna kesi nyingi sana za Wakristo wanataka kuachana, sio walifungwa ndoa kanisani, mandoa kuvunjika vunjika, nini na nini. Kwa nini? Haya mambo yamekuwa kwa kasi sana. Kwa nini? Watu sio waaminifu kwenye mandoa yao. Sasa dhambi hii sasa imeingia. Zamani kukuta wakina mama wana michepuko ilikuwa sio rahisi. Sasa hivi unakuta Wakristo wana michepuko, wamama. Jamani, nilienda safari nikakutana na mama moja, mtu tu ni mtu mkarimu mkarimu, ameanza mambo ya mahusiano na mzee wa kanisa. Watu wamehama na vinyago wameingia navyo kanisani. Haiwezekani, lazima tuwe watakatifu. Mwili wako ni hekalu la Mungu, lazima utunze. Kila unapotembea uone mwili ni hekalu la Mungu. Ulioolewa mwenye ruksa ya kuona huo mwili ni mume wako, wewe ulioa ni mke wako, full stop. Na ndio maana kuna kipindi fulani, unajua labda nizungumze kwa sababu niko kwenye kipengele changu cha maadili. Kuna kipindi fulani kulikuwa mavazi mengi yaliingia. Yale mavazi yalisumbua. Naona wamama wengine walikuwa wanashona hata makanisani. Hapa wanaacha wazi. Nini hamkuona haya? Siku hizi kama yamepungua pungua. Yalikuwepo. Watu wanaimba kwaya wakipiga magoti matiti yote yanatokeza nje namna hiyo. Yalikuwepo. Sio kama yapo. Anainama hivi titi linatangulia mbele ya safari. Yaani niwaambie, hiyo ni mifumo ya kizinzi kizinzi. Mifumo ya kizinzi inakuja kwenye mambo mengi. Uzinzi sio mtu anadondoka mara moja. Uzinzi una hatua nyingi mno. Mnanisikia na vijana wangu? Uzinzi una hatua nyingi. Mimi nilikuwa nafanya tathmini pale, ziko hatua kama 8 hivi zinazohusu mpaka mtu anaanguka. Na ukitaka kujua haya, mkamuulize mnadhiri wa Mungu anaitwa Samson, kitabu cha Waamuzi 36. Yule jamaa alikuwa amejaa Roho Mtakatifu toka tumboni mwa mama yake. Alidondoka kwenye uzinaa. Akakumbana na mwanamke mmoja anaitwa Delila, ana roho ya mabembelezi. Viwango alivyokuwa nayo yule mwanamke hajai kutokea. Mpaka Mtu anauza uzao wake. Anaambia Samson, umeendelea kunidanganya hivi. Jamani, haya mambo sasa hivi yanaonekana kanisani. Wewe mke wa mtu unaanza kudekadeka kwa mume asiyokuwa wa kwako. Ni kukosa uadilifu. Mheshimu mume asiyokuwa wa kwako. Mimi nashangaa kuna jamaa mmoja sijui ndevu alilala kule huku ndevu zikawa na mablanketi, halafu mke wa mwingine anafuata, samani nikutoe ndevu kwenye nani? We, una matatizo. Sasa kanisa linakuwa kama pango la wanyang'anyi. Hapana. Lazima tutunze Yesu tuliye naye kwa gharama yoyote ile. Maisha yetu lazima yawe safi kwa gharama yoyote. Uadilifu ni lazima kama unamtaka Mungu. Njia ile ya Yesu inataka watu waliojikana. Ndio maana kwenye vikundi vya uimbaji kukianza mapenzi, huyu mapenzi, hamko sawa sawa. Injili za namna hii hazina wapenzi sana. Ila mimi nabarikiwa tu na injili yangu. Hata kama usema najisikia kubarikiwa, barikiwa. Maana huu ndio ujumbe alionipaga Mungu. Najifurahia mwenyewe, najipongeza mwenyewe. Nifanye nini bwana? Aliniita Yesu katika utumishi. Na aliniambia nitasemaga ujumbe namna hii wa matengenezo. Full stop. Dozi lazima iingie. Sababu kuna watu wanafikiri Yesu amekuwa kama tena kama kizazi chetu cha hawa vijana wetu wanamuona Yesu kama ni babu yao. Wanaweza kaning'inia babu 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 babu. Sasa na wewe mtu mzima usimfanye Yesu ni babu yako. Ndio maana Yesu anasema wote walioitwa aliwafanya kuwa wanawake. Sasa watoto kama sisi wengine tunasema Yesu ni baba yetu. Sasa watoto wetu wanafanya babu yao. Wananing'inia kwa babu Yesu. Unaweza ukafanya unavyotaka. Yesu ni Mungu, ni baba yetu. Lazima tujitunze ndugu zangu, tujitunze. Usiwe na vitu visivyoeleweka vimejificha ficha. Na ndio maana mandoa mengi yanasumbua kwa sababu kuna vitu vinagundulika kwenye simu ya yule baba, yule mama, wapenzi wa zamani, amehama nao, anahama nao mpaka kwenye ndoa wapenzi wa zamani. Sasa kesi wachungaji kila wakati, mchungaji unakuja kusuluhisha kesi zingine ni ngumu. Mimi nimesuluhisha kesi ngumu sana mchungaji. Halafu anataka kuacha, unataka kuacha, unataka kuoa. Sisi Wakristo tuna mlango mmoja tu wa kuingia kwenye ndoa. Hatuna mlango wa kutokea. Au kuna imani nyingine ipo labda naisema mna milango ya kutokea. Sisi mlango ni moja tu. Tukishasema alichokifunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Full stop. Court, kila kitu kimeisha. Mahakama imesha, jaji imeshatokea. Hakuna kubadilisha. Sasa mimi naacha. Mmoja nimemtimua juzi. Amekuwa sana mke wake. Mchungaji, hapana. Mimi siwezi kukaa naye. Nikaza sikiliza nikwambie, najua unakokwenda. Maadamu unataka kusali hapa, nimekuambia mkapatane. Umegoma, tafuta pa kusali. Najua unataka kwenda. Unataka baadaye baada ya muda fulani uvumilie. Alafu sema mchungaji, nimekaa sana. Tukubadilishie jezi. Timu ni hiyo, mchezaji ni huyo, na utaingia kama ni sabu atarudi sabu, lakini mchezaji ni huyo huyo. Full stop. Lazima tuwe waadilifu. Haya. Kipengele kingine cha maadili hiki nikizungumza sasa. Maadili maisha ya nyumbani, mume na mke, nimegusia gusia sana huko. Naomba nisome mume na mke. Naomba nisome kitabu kile cha Waebrania 13:4. Alafu pia vijana na wazazi wao. Tutafungua mwingine Kutoka 20:12. Kwa maisha ya Kristo turudishe misingi mume na mke. Naomba nisome ile ya kwanza nizungumze. Waebrania ngapi hiyo? Waebrania 13 mstari wa 4 anzia pale.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote.
Anapozungumza ndoa na iheshimiwe na watu wote, wa kwanza kuiheshimu ndoa ni wale waliopata ndoa. Hili nalizungumza hata na nyinyi, si mbele yenu kuna mambo haya? Au mmesoma huku mmeolewa? Aha. Mjue mtakakokwenda ndoa inaheshimiwa. Unatakiwa ukiamka asubuhi unapomwomba Mungu tu, ukimaliza shikamoo ndoa yangu. Ukishamwomba Mungu tena shikamoo ndoa yangu. Ukishamaliza kuomba Mungu shikamoo ndoa yangu. Hii nasema tu, yani heshimu kwenye hiyo ndoa. Sasa hii labda kama haya tuendelee, maana mmekuja hapa pia wengine mmekuja hapa hamuongei na wake zenu na waume zenu.
Mna mwezi miwili mnaongea kwenye message. Ka pesa nimeweka chini ya mto. Tin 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 tin. Aliyekwambia chini ya mto. Ngoja mwanangu bado utasoma sima pale. Tin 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 cha utakula jeuri yako. Pam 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 cha. Unafikiri nani? Halafu mmekimbilia kanisani mnatafuta nini? Acheni uhuni wa kiroho. Huo ni uhuni. Tuendelee.
Na malazi yawe safi.
Ndoa inaheshimiwa na mtu wote, malazi yawe safi. Jamani, nikizungumza malazi moja kwa moja unaenda kwenye nini? Amesema vizuri, usiogope, ni hicho. Hao wote hawa nikisema malazi yawe safi, wote wanakwenda kwenye kitanda, si ndivyo? Kitanda kiwe kisafi, ni kweli. Ukiwa na kitanda godoro si limekaeje, mara blanketi yani unaondoka hamna kutandika, tutakushangaa, alafu tutashindwa kushangaa. Au mama kule nyumbani chumbani kwako kitanda chumba kinakuwa utafikiri nini? Utafikiri duka la hardware, makorokoro kila eneo. Hata mtu akitaka kwenda kulala anaenda hivi, anaenda hivi, anaenda hivi, alafu anaruka sarakasi kwenye kitanda. Hicho tutakushangaa wewe mama, si ndivyo? Mama lazima atengeneze chumba chake, kitanda kiwe kizuri mnapokwenda kazini. Hata yule mume anapokuja anajua kweli kuna mtu kandaa. Sio unashangaa kitanda utafikiri. Tuendelee mwanangu.
Kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Sasa tunaenda sehemu hiyo. Anapozungumza malazi yawe safi, bado mwanangu. Anapozungumza malazi yawe safi, akiwa na maana lile eneo la kufanya nini? La kupumzika baada ya kazi nyingi. Lazima liwe safi. Lakini anakuja sasa kipengele kingine sasa. Tuendelee.
Kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Na mistari nitakwambia usome pale. Akiwa na maana pale kwenye malazi yawe safi, hakuna mtu anayelala pale, anatakiwa kushare mwili wake kwa mtu mwingine. Ndio maana yake. Mwili wa Mkristo aliokoka, mwili Mkristo maadili yake makubwa akiwa na ndoa, hawashei mwili na mtu mwingine. Na ndio maana hatuna ndoa za mitala, hatuna ndoa sijui za nini za nyumba ndogo, hatuna. Anapozungumza hivi kwa mikazo, malazi yawe safi, washerati Mungu atawahesabia, akiwa na maana hawa jamaa wameshafunga ndoa mpaka kifo kiwatenganishe. Ataruhusiwa kuoa, sio kujibebea anachotaka. Tuendelee pale chini.
Mstari wa 5. Msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe na radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe asema, sitakupungukia kabisa, wala sitakuacha kabisa.
Yeye anasema mwenyewe, hatotupungukia kitu. Sasa haya ndio maisha ambayo tunatakiwa kuwa waadilifu. Wenye ndoa mpo hapa wengi, hakikisheni mnaziheshimu ndoa zenu. Hata kama mlikuwa mnapishana, ukishatoka hapa kaombe msamaha na kutubu, anzisha libeneke upya, kwa sababu ibada ya kwanza kabisa ni nyumbani. Ndoa ni ibada. Ibada ya kwanza ni nyumbani. Huwezi ukaishi vibaya na mume wako, ukija kanisani unacheka cheka na mwenyekiti wa kwaya, unacheka cheka mpaka jino la Christmas na mwalimu, lakini ukirudi nyumbani umemwekea uso wa mbuzi mume wako. Unaharibu ibada. Hata wanaume wengine wanaishi kijeshi jeshi tu. Sasa wanawake wanaamua kuishi pale nyumbani, utafikiri mpigania uhuru au mwanaharakati. Yuko tu namna hivyo, anajiamiani. Nyumba mbaya, haipendezi. Lakini ukiona huko njiani wanapopendeza, wanaonekana ni watu wa nguvu, lakini nenda nyumbani kwao, nyumba ni mbaya, ni kajehanamu kadogo. Halafu Yesu unipenda, hajawahi kukupenda hata siku moja. Hapana, lazima tuwe waadilifu na nyumbani. Twende kwenye kitabu cha Kutoka kile. Nimesema kitabu cha Kutoka ngapi? Kutoka. Nimesema Kutoka ngapi ile jamani? Kutoka 20:12, alafu Efeso 1 mpaka 4. Sasa hapa natamani twende pale msomo.
Kutoka 20:12. Waheshimu baba yako na mama yako,
Sasa hii ujumbe ni nyinyi vijana mliokuwa ndani ya kanisa na mnahudumu kama hapa namuona Blazameni katulia pale na yule katulia pale. Jamani, waheshimuni wazazi waliowazaa. Tuendelee.
siku zako zipate kuwa nyingi katika.
Ili siku zako ziwe nyingi. Vijana wengi mtakufa mapema, hamna nidhamu hata nyumbani. Halafu mkija huko kwenye huduma kwa mwalimu Simfukwe mnajifanya fanya mko mbele mbele, lakini kule nyumbani kwenu hawajawahi kujua kama uliwahi kuokoka, wala wazazi hawajui tabia yako mbovu. Unamwambia babako mzazi, kuna kitu hapa hakijakaa sawa hapa, kuna kitu vitu havijaenda sawa. Acha uhuni wewe. Baba aliyekuzaa, Mungu anasema ukimheshimu siku zinakuwa nyingi.
Mnawezaje kuheshimu? Okay, unawezaje kuniheshimu mimi mchungaji sana ukaacha hata wazazi waliokuzaa? Na hiki ndicho ambapo vijana wetu wa Kikristo wanaharibu sana. Na nyinyi watu wazima mlio na wazazi wenu, msiwabague. Mzazi amechoka, mtambulishe hata kwa watu. Hamtambulishi wazazi wenu waliokuwa wamechoka. Mnaenda kutambulisha watu wengine ambao sio. Huyu ni baba yangu mlezi. Wewe una baba yako mzazi wewe? Si yuko kule Ngopyoro, Nkagwina. Nenda kamtoe baba yako mzazi kule Nditu. Natambulisha wazazi wanaonekana personality yao iko vizuri. Twende kwenye Efeso ile 6 mstari wa kwanza mpaka ngapi? Hii nawazungumza nyinyi vijana, mnatembea kwenye laana kwa sababu uadilifu wenu sio uadilifu, sio uadilifu. Hamheshimu wazazi waliowazaa. Hata kama ni mlevi, si ni baba yako? Hata kama kijiji wanasema mchawi, huyo huyo mchawi amekuzaa wewe, baba yako huyo. Hata kama anaruka na nyungo, sikakuzaa wewe uliookoka. Kuna mchungaji, kuna familia moja ina wachungaji 11. Baba yao ni mganga wa kienyeji. Yaani mganga kabisa wa kutosha, ila watoto wake wa kwanza mpaka wa mwisho wote ni wachungaji. Yaani tumbo la mchawi limezaa wachungaji. Twende soma hiyo.
Efeso 6:1. Enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana,
Hapo sasa tuweke vijana, nyinyi wa vijana pamoja na watoto, watiini wazazi wenu.
katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Katika Bwana. Katika Bwana maana yake ni kwamba kama mzazi anakutoa kwenye mstari wa Bwana, hilo ni swala jingine. Simama na Bwana, si ndivyo? Lakini kama ni maisha ya kawaida, unatakiwa kumtii na kumheshimu wazazi. Na nyinyi wasomi nyinyi kule mmetoka kule shuleni, kule nyumbani kwenu wazazi wamepambana mno kutafuta ada. Mkija huku mnasumbua. Wana madeni kule kwa ajili ya kusoma wewe. Akija huku unaishi kama vile mtoto wa nani? Wa kiongozi mkubwa. Jamani, mimi nikipita hata kwa mfano hapo Mzumbe hapo nikipita saa nyingine usiku hapo, gari zimepaki kuna kule. Wanatafuta nini hawa kwenye magari? Sio wanatafuta wadada, watoto wa watu. Je, wakwetu hawa wanaomcha Mungu na wenyewe wako kwenye foleni ile? Endelea.
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri.
Amri hiyo ni amri ya kwanza yenye nini? Yenye ahadi.
Ahadi.
Jamani, katika amri zote Mungu alizoahidi watu kuwabarikia, amri hii ya kuheshimu wazazi imejaa baraka nyingi sana. Tuna vijana wetu wa Kikristo hawana adabu kule walikotokea kwa wazazi wao, wanaheshimu watu wengine. Nakwambia kama upo hapa kijana, unapiga na vyombo, unapiga na kinanda, wazazi waheshimu. Ondoka kwenye kinanda, nenda kule kwa kae kama mwanachama wa kawaida, kwa sababu wewe hutotoka kanisani, hutotoboa. Kwa sababu kanisani unapokuja lazima ubarikiwe. Tuanze kuona kuanzia hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, sita, mpaka unafika mbali. Mimi nimemfahamu huyu toka niingia mwaka wa kwanza mpaka sasa ni mwalimu mkubwa kabisa, namfuatilia. Muheshimu wazazi wenu waliowazaa. Sasa hii ngoja nizungumze kwa sababu na mko watu wazima hapa. Kama ni mama, mama mkwe muheshimu na baba mkwe. Acha mbwembwe wewe. Wewe uko kanisani. Na nisikia kila mama. Msianze kudharau wale wazazi wenu, wazazi wa mume wako. Halafu namfanyia fitina. Hata watu wazima wanaokuja hapa nyumbani watunzeni, kwa sababu watu kama huyu mama anaonekana kila siku anawahi kanisani, lakini nyumbani ni katili namna hiyo, umehubiri kitu gani? Mzazi unamchemshia maharage tu na tumbo limeshaharibika, mzazi wa watu. Wewe ni maharage asubuhi mpaka kuendelea, halafu nyama unakula peke yako. Unakwenda mbingu ya nani? Labda mbingu ya mabanzi, lakini mbingu ya Yesu huwezi kukanyaga. Ya mabanzi labda, ila Yesu huwezi kwenda. Lazima tuwe waadilifu. Familia zinalia, wanasema huyu mama sijui Yesu tu, huyu mama jinsi anavyotufanyia ukatili. Baba au mama aliyekuzalia mume wako amekuja pale kwa sababu ya kuugua, anaishi maisha ya shida sana kwa sababu ya mwanakwaya mmoja ambaye anazo sare zaidi ya 8, lakini maisha yake ni mabaya nyumbani. Na jiwe likukugonga usiku ukilia ng'a, najua limekupata hilo. Hii ndio misingi ya Ukristo. Tunakuwa wakarimu pale nyumbani na wazazi wanaheshimika, na nyie vijana ndio kabisa.
Alafu sio kwa sababu mna uwezo wa kuongea ongea. Siku hizi vijana wana uwezo wa kuongea. Sisi hatuna maneno mengi. Lakini siku hizi hawa ukitaka kushindana nao kwa hoja, kwa umri kama sisi utakwama. Wanakupangia hoja, wanakusemea, afu wanaongea tu. Hakuna vitu havijaenda vizuri, havijaenda sawa. We, mimi ndio baba yako. Havijaenda sawa vipi? Napokuonya na kuonya, unajiondokea tu. Hata hizi unaleta rafiki nyumbani wa kiume, alafu unautambulisha, oh my father, sijui my boyfriend, my... Nyosha maelezo. Rafiki yako wa kiume yupi? Tunyoshee maelezo. Tunyoshee maelezo bwana. Unaishia tu, huyu ni rafiki yangu wa kiume unaniletea pale nyumbani. Huyu ni rafiki yangu, nimekuja tu wazazi hao. Ha? Unaleta binti nyumbani kwenu, mama rafiki yangu huyu wa kike, alafu unaishia hivyo. Sisi tunapata shida sisi wa siku nyingi. Tunyoshee maelezo, rafiki yako kwa vipi? Yaani rafiki yako kwa vipi? Tufafanulie. Tunahitaji mafafanuzi, alafu na suluhisho na hitimisho. Tujue tumehitimishwa katika tunzi za hotuba. Najua mnatuchanganya. Mimi mpaka hii wanachozungumzaga vijana, sio kuna mahusiano na mahusiano naye. Hivi vitu vya kufuatilia sana. Hawa wakizungumza mahusiano ni zaidi ya tunavyofikiria. Wakisema mahusiano maana yake kwenye mwili wameshahusiana. Sasa nilikuwa na mahusiano pale, halafu anabadilisha badilisha kama mitumba. Nilikuwa na mahusiano na huyu na mahusiano na yule, mahusiano na yule, mahusiano, mahusiano, mahusiano. Hizo tamaduni za wazungu mmezibeba, mtaharibika nyinyi. Tuna kama ikiwa hiyo urafiki dakika chache kunaenda kwenye uchumba, uchumba tunataka tufahamu familia kwamba nimeletewa binti hapa. Wewe unaendesha mahusiano chuo kikuu toka umeingia mwaka wa pili mpaka unamaliza umebadilisha wasichana zaidi ya 8. Halafu kishinda ukifika kanisani unashangaa, ukishika mic unaimba mpaka utafikiri malaika anatoka juu. Mabinti wanalia, umewaumiza, wanasemaga tumeumizwa eti. Umeumizwa na nani? Umejiumiza mwenyewe. Mimi nawasikiaga mabinti, tumeumizwa. Unaumizwa na ujinga. Mmoja alikuwa alipiga simu, mchungaji naomba niombee. Nikasema nikuombee nini? Nilikuwa na mahusiano mchungaji, yamevunjika, niombee mahusiano. Nikasema pumbavu kabisa wewe. Mimi nikae niombee uzinzi, uzinzi huo umeleta kwa familia? Hapana. Ha? Sio mbicho. Nikasema jiombee mwenyewe. Kwa hiyo nyinyi wenye mahusiano, ngoja leo niwaambie, uhusiano ambao haueleweki, ambao unao kauvunje sasa hivi kwa jina la Bwana wa majeshi. Nimesimama kama kuhani wa Mungu. Vunja! Mnanielewa? Sasa wenye nao hapa, kama yupo humu mwambie. Inawezekana yumo. Siku moja nienda kuhubiri sehemu fulani mbali, nilikuwa nimeenda Lusaka, nilikuwa na kongamano. Sasa wakati nahubiri, Mungu akanipa ujumbe. Kuna ndoa ilikuwa hatua za mwisho mwisho. Haya amesha, kumbe yule baba yeye ni mwenyeji wa huko, ameacha mke huko, halafu ametafuta mwanamke mwingine kule, wako kwenye hatua za mwisho mwisho. Sasa Roho Mtakatifu bwana sio Athumani, anaweza kaongea neno bab moja tu, kumbe linamhusu mtu mmoja. Wakati nazungumza juu ya watu walioacha ndoa, Mungu atawahukumu na mambo mbalimbali. Na wale waliovunja ndoa, nyumba ndogo ni mkosi. Namaliza tu huduma, yule mdada ananifuata, mchungaji, mimi nimeacha. Yule bwana anataka kunioa, nimepata habari ana nyumba ndogo nyumbani. Nikasema umefanya vizuri mwanangu. Usiende na mikosi katika maisha yako. Na kutengeneza, ukishaingia kwenye eneo hilo kutengeneza ni ngumu sana. Jamani, amina. Haleluya. Nyinyi watoto heshimuni wazazi wenu. Wazazi pia heshimuni watoto hao mliowazaa. Waita heshima. Sio kuwaheshimu mpaka vijana sasa hivi wanataka wapandishe sauti, wazazi wakae chini ya sauti zao. Haiwezekani. Yaani mzazi anapotaka kumuonya kijana au walio kanisani, hatuna maana wa nje. Hawa wanachama wako, mwalimu na wengine wengine, hawataki kuongezeka nyumbani. Wazazi akitaka kuongea naye anajipanga, sio nianzie hapa nitamkwaza, sio nianzie hapa, sio nitafanya nini. Mpaka wazazi inabidi wawahonge honge hela, ndio anaanza kumpelekea ujumbe. Aking'aka anamwacha. Sisi tulionywa mpaka tumeoa, tuna familia na watoto. Mzazi akiingia ndani, unajua amekuja Nabii Samuel. Anaanza kuongea, Nabii Samuel umefyata mkia.
Hili na hili sio sawa mbele ya watoto wako. Halafu nabii anaondoka anarudi nyumbani. Ndio maana tumeishi mpaka leo, ndio maana tumebeba ujumbe wa Mungu, ndio maana tumesimama. Hata dhambi hazisumbui kwa sababu ya maisha ya uadilifu tuliyotembea nayo. Okoka kila kitu, okoka mpaka macho, okoka mpaka kusema, okoka tabia. Acha ujanja ujanja, kuishi kanisani kwa ujanja ujanja. Kanisa litaki ujanja ujanja, nataka uadilifu. Unanyoka hivi na Yesu, halafu watu wote wakikuangalia wamuone Yesu. Ukisimama tu watu wanaona Yesu, ukitembea wanaona Yesu, ukiongea Yesu anaonekana kwenye maisha yetu. Huo ndio maisha ya uadilifu. Ndio maana wale watu wa zamani waliitwa Wakristo kwa sababu walisema kama Kristo, waliishi kama Kristo, walipotembea kama Kristo ndani ya maisha yao. Mtaani usiwe na harufu inanuka mtaani pale mpaka. Tulienda kumtembelea Mkristo mmoja alikuwa anaumwa. Tukauliza hapa kwenye nyumba hii kuna sasa ile njia nyumba ilikuwa ieleweki. Tukauliza kuna mama mmoja ameokoka, alituambia anakaa sehemu hii. Wale wakasema hakuna mtu aliokoka mtaani hapa, hata mmoja hamna aliokoka. Wakati wanasema hivyo naye anafungua mlango. Tukasema huyu hapa, ha? Ameokoka lini huyu? Kwa sababu anakotoka kueleweki. Mnanisikia na nyie vijana? Hata kule geto msikaribishe vijana. Geto peke yako, unakaa peke yako, unamleta kijana msomi. Haya, nyinyi Mungu, shetani wa wasomi anataka kuokoka sasa hivi, ni kama anataka kuokoka shetani wa wasomi. Mmekaa wawili hivi jamani, geto hivi wawili, si nioneshe mpaka haya. Mmekaa geto wawili nyinyi wasomi, na kanisani ndio mnahudhuria kila wakati. Hivi mnaongea ongea, mnapiga hadithi hadithi. Wewe usinidanganye bwana. Kibiolojia hii miili miwili haijawahi kukaa peke yao kwa muda mrefu isitoe taarifa kwamba kuna kitu kinaendelea. Watu wanaokoka roho, ila mwili haukatagi shauri. Ndio maana Paulo anamwambia kijana wake, ikimbieni zinaa na tamaa zake. Kwenye dhambi ya uzinzi hatusemi toka shetani, mbio zinatuokoa namna hiyo. Ukifika kule mbali ndio useme kwa jina la Yesu shetani umeushinda. Sio unacheza cheza katikati ya hey, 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 alafu unasema utamshinda shetani kwa neno la ushuhuda. Umesogelea moto mwenyewe? Hapana. Ndio maana lazima tuwe na mipaka. Jamani, mnafika sehemu, wewe mama, yule mume sio wa kwako, weka mipaka. Ukristo na mipaka. Hatutaniani kwenye unavuka mipaka. Hey. Hata zile salamu sijui mna hao vijana ndio wanaanza kuhagi hagi. Shalom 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 shalom. Sasa mbona ukishalom shalom huyo unang'ang'ania sana? Humwachi. Anasema tusisemi wewe. Alafu mimi nimewafanyia research hawa vijana wenyewe kwa wa kiume kwa wa kiume hawa shalom shalom shalom. Wana wao ni kwa wa kike. Kwa sababu kama ni kukumbatiana kwa jina la Bwana, basi mngekumbatiana na wale. Kwa nini huku hamfanyi? Halafu mmeng'ang'ania na shalom shalom. Sasa watu wakikaa pembeni wasiomcha Mungu wanaona mnakwenda kwenye ibada zenu, lakini mbona wale sio hivyo? Kwa sababu wanajua Ukristo na maadili yake. Wanajua, walio nje wanajua. Na wale ndio wanasema huyu anamcha Mungu, ila huyu haui vumbi. Wanatoa ushuhuda watu wa nje. Katika dhambi mbaya ambayo ina kazi ya kutubu. Tena hiyo dhambi ukitubu mwenyewe chumbani haisameleweki. Leo ngoja niseme kitu cha ajabu sana. Ukifanya hiyo ukatubu peke yako, alo kutoboa sio rahisi. Kila ukipiga magoti hivi unaliona gereza la uzinzi hili hapa. Hiyo inataka mpaka umpelekee kuhani. Kuhani, mimi na shida hii, nimefanya hivi na hivi na hivi, akutakase. Kwa nini na hatua nyingi? Kichwani, kikao cha moyoni, mawazo kichwani, hatua. Alafu katika ule mpango mkakati wa hiyo dhambi kuna kitu kinaitwa maamuzi. Hapo bado hujatenda, siku mbili zimepita au inaenda tatu. Sasa maamuzi mpaka kituo sasa. Naona kituo fulani, mpango mkakati, maamuzi, naanza kunyanyuka kwenda kwenye eneo la dhambi ya uzinzi. Si kwa sababu unapoiba lazima uende kwenye kificho. Unakwenda unaenda kwa kizazi, unatoa nguo moja baada ya nyingine, bado Roho Mtakatifu hayupo. Nguo moja mpaka unashiriki hilo jambo.
Halafu narudi kanisani, Yesu nisamehe, Yesu jamani, Yesu amekuwa babu. Ndio maana mwili lazima uheshimu Bwana. Mimi niwaambie, nilikuwa nawaambia watumishi fulani. Unajua wengine hata tunapoingia kukemea pepo wakati mwingine hatupati tabu. Kwa nini? Kutunza mwili. Huu mwili unautunza mpaka hata mapepo yanauelewa kwamba mwili wa yule jamaa haugusi gusi ovyo ovyo. Nilimwona mtumishi mmoja tulikuwa tunaenda, nimefika mjini namuona yule anakuja hivi. Kuna binti akaingiza mkono mfukoni. Anasema naomba hela, naomba hela. Nikajua huyu ana shida huyu. Sasa yeye hakuniona mpaka nikamsogea. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu. Anataka kutoa mkono, toa, toa. Imeshindikana. Yule binti anang'ang'ania kuweka mkono mfukoni. Alikosa raha na amani. Zile ujasiri wote anaosimama pulisha. Jamani Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Jamani Yesu asifiwe. Haya, nyinyi vijana wetu, mtu aliyekuzidi umri lazima umheshimu. Lakini jinsi ya kuishi na Wakristo wenzako, heshimu nidhamu. Wakati mwingine mnakaa mnabaguana baguana. Wenye hela wanasalimia na wenye hela, wafanya biashara wafanya biashara, wasomi na wasomi, vikundi makanisani, wale walala hoi na wana kikundi cha tena. Hawa ndio wenye harakati kweli hao. Kanisa hili halina upendo. Hawa walala hoi wanasumbuaga wenyewe na kikundi kao, wenye hela hela, wasomi wasomi, akina actually otherwise wana kikundi chao kanisani. Mwili wa Kristo haujai kuwa hivyo. Ndio maana mtu akija na elimu yake akikaa kanisani anakaa kama mtu ambaye hajasoma, aliyesoma anakaa kama msomi. Tunakaa kwa mfumo mmoja kwa sababu ndio mwili wa Kristo. Tunajenga huo mwili wa Kristo ambao tumeupata hapa. Wote tukiingia kanisani wote hivi, tukisema tunaabudu, tunaabudu. Heshima yako pale nje. Tukianza kulia tunamlilia Mungu. Kama una gari umepaki pale, wala ulisahau kama una gari, una degree zako kule. Sasa hivi ni zamu ya mheshimiwa mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini muonekano pia, mnanisikia mabinti zetu, muonekano ni wa muhimu sana. Hatuwezi kusema mvae magauni kama wamama, vaeni ya usichana, lakini nguo za kustiri maungo. Sawa? Hey, kutana na nguo mwingine. Kuna binti moja alikuwa mwili, yani nguo ni transparent kabisa. Yani mwili wote, jiografia yote inaonekana. Akinyanyua mguu hivi, kapaja kote kako nje jamani. Hapo sasa tunasema na shandalize. Kavae nguo vizuri. Hata mkiwa kwenye hapana, kwa sababu macho ya mwanaume yanavutika na tamaa ya kuona. Kuna maungo hayatakiwi kuonekana. Au tuonekane hapa sasa wachungaji kama hao. Alafu mchungaji anakuja na pensi hapa kwenye ibada. Anakuja na pensi, halafu anakuja na t-shirt hapa kwenye ibada hapa. Anasema haleluya, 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 haleluya. Watu wa Mungu, haleluya, haleluya, haleluya. Mtaelewa? Au mchungaji amekuja na kaoshi paka hapo. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Yesu yupo, amejaa tele ndani yangu. Watu watabakia tuna mashaka. Huyu mchungaji ana vitu gani? Mimi mpaka pale nyumbani kwangu, ona nimetoka chumbani, nimevaa taulo au na t-shirt, hauwezi kusubutu kuniona hivyo. Wako hawa wengine baba baba hapa, anatoka nyumbani amevaa taulo na mabinti wanamwangalia pale, mabinti wa kazi nini, tumbo liko nje, anaenda hivi. Au unatoka na kopo la chooni kutoka kule, unaenda kwenye choo kuna kopo la chooni, unaonekana mpaka watoto wanaona yule na kopo la chooni. Kwa maisha kwa uadilifu hayo. Ukristo ni nidhamu sana. Mnaniangalia? Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Haleluya. Sasa ngoja nimalizie, nafikiri tutakuwa namalizia hapo. Maadili katika kipengele kile cha jamii. Maadili katika jamii. Maadili katika kuheshimu watu majirani. Heshimu watu wewe. Acha kupita usalimie watu. Heshimu watu. Watu wanaokuangalia lazima uheshimu. Heshimu watu hata kama usalimia nao, heshimu, salimia watu. Wale wanaotakiwa kuamkia waamkie. Acha kiburi. Jamii inayokuzunguka inataka kuona nidhamu ya Ukristo iko ndani yako. Ukifika kama mtu mzima, shikamoo.
Kama mnafanana naye utamsalimia kwa salama. Mimi nilikuwa naonaga Wanyakyusa zamani. Wanyakyusa zamani mlikuwa mmetia fora, ila siku hizi kizazi kiko hamjakiandaa, kimechemka. Nilikuwa naona hata mama mume anapokuja ametoka sui shambani, yule mke wake utasema Isaga, au nimesema nakosea? Isaga ndio anakuja, anajisikia amekaribishwa. Ndaga vijo, ndaga vijo, ndaga vijo, ndaga vijo. Ndaga we. Wanasemaje pole kwa Kinyakyusa? Ndio hiyo ndaga tu eti. Ndaga, ndaga vijo. Ukatele. Anampa na majina yale wanasema Imbalo. Au ujue wameshaishi kwenye ndoa wana miaka 50 wanaelekea 60, lakini utafikiri wameoana jana. Sasa angalia vindoa vya sasa hivi, utafikiri wanalala. Utafikiri mtu ameoa kachui. Sasa wale wengine walikuwa wamchi Mungu, lakini walikuwa wanaishi maisha ya uadilifu sana. Ndio ndoa alikuwa anataka Kristo. Sasa katika maisha ya jamii waheshimu watu. Pale jirani salimia watu, ukienda kwenye msiba salimia watu, ukienda kwenye sherehe fanya vizuri. Na Wakristo wa sasa hivi wakifika kwenye sherehe, hata hasa harusi, mavazi wanaovaa kanisani sio wanaovaa kwenye harusi. Kwenye harusi wanavaa vibaya, wamama wanavaa vibaya. Unashangaa mama huku mgongo wote kidali kiko nje, kavaa nguo moja kidali kiko nje, yuko kwenye harusi. Na ile mnachezaga sijui ile ule mwimbo wa Kizambia ule. Unaimbaje mnacheza sana kwenye harusi? Halisekeleine nasi unakuta mama yani nguo imekamata makilo, alafu anacheza kwa makusudi, anawachezea watu nalisekeleine nalisekeleine ule munganda mwanda wa Kwalesa nalisekeleine. Lakini tunamkuta kanisani ndio anaimba na makwaya, alivyovaa kwenye sekeleine ile ni tofauti huku. Yaani mama mtu mzima nguo ameshona imemshika, yani hata vile itachanika. Ana sekeleine. Kwanza ule mwimbo niliuliza maana yake nini, anasema eti nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Sasa una midundo mingi ya kuamsha, si ndivyo mchungaji? Huyu amekaa Zambia. Sasa midundo ile nilisekeline, unakuta hao mama hawa huwezi kuamini ndio huyu kanisani huyu. Kwanza nguo aliyoshona kamstari hivi, kidali chote kiko nje huku mpaka hapa. Jamani, unatia aibu Yesu. Yesu anakaa kule anasikitika. Halafu mchezo unacheza na Mungu sasa amekujalia maumbile yako. Nalisekeline, nalisekeline, Mungu na unakuta watu wako huko nalisekeline. Ha, si uzinzi huo? Leo nimekuja kufitia.
Haleluya! Yupo Yesu wa Nazareti, yeye anaweza kuleta maisha ya uadilifu. Uadilifu ni lazima dunia ielewe. Kuna watu wameamua kwenda mbinguni, wanaoamua kujitunza. Wale majirani waelewe, hata kama wana neno na wewe waseme
huyu kwa hili hapana, tunamsema vibaya, ni uongo. Kwanza maisha ya uadilifu bwana yanakupa unakuwa na amani. Unaweza ukaenda popote ukasema chochote, lakini ukiishi maisha makovu makovu, unafika basi hapa ananielewa. Kama anakuelewa unakuwa mpole. Kwa hiyo mama wenye nguo hizo za harusi mbaya mbaya, kachome zote kuanzia kesho. Ukitwa kama ni mtu mzima umeitwa huko, vaa vizuri. Hata ukivaa gauni la mwendo kasi, sijui mwendo kasi, livaage tu hivi. Kwanza sherehe ya mwendo ya siku moja itakutoa na upendo wa Mungu. Hata milango mingine vijana wanaanza kutongoza, najua muuni mwenzao. Wanasema kule kanisani kuna lishangazi. Jamani, mishangazi mpaka kwenye nyumba ya Mungu. Ngoja niyataje hapo nakupa maandiko. Heshimu ndugu wenu katika jamii, wale uliozaliwa nao waheshimu, wastawi. Usidharau watu wewe. Kuna vitu vingi upokei, mmefungwa kwa sababu hata wale ndugu zako wanakuona umejifanya wa matawi ya juu, wakati wewe ni wa kawaida sana. Mimi naonaga kwa Mbeya hapa heshima ni kwenye misiba tu, lakini maisha ya kawaida haya watu heshimu. Na sasa watu wamejiunga kwenye vyama vingi vya kuzikana kwa sababu wanaogopa wakija kuzikwa waje raia wengi kumpa nini zile shukurani. Tasikia anasimama kikundi cha masaidiano, halafu anaanza umoja, umoja ndio furaha yetu hiyo. Umoja, wakati shetani anasema wewe na umoja wako ni nguvu, break ya kwanza ni jehanamu. Heshima.
Kumwona yule Mkristo aliyejaa heshima, anaheshimu watu wa mtaani na ndugu zake.
Ndugu wajue kwamba kuna mtu ameokoka ndani ya familia. Ndugu wale wakina mjomba akina nani, ukitokea hata kwenye kikao cha familia waseme fulani atuombee. Sio wewe unaonekana ndio mgonganishi, familia imesambaratika kwa sababu kuna mama mmoja ni mgombanishi na kanisani akosagi, ibada zote hajai kukosa toka Januari mpaka Disemba, anahudhuria vyama vyote. Wangemruhusu kuhudhuria na vyama vya wanaume angeingia, lakini ndio analeta fitina nyumbani. Yaani wewe toka umeolewa familia ile ina matatizo. Wewe toka umeolewa ile familia imesambaratika. Wewe jamani, amina. Yesu asifiwe. Haya, ngoja namalizia sasa. Haya, salimia watu na kuheshimu kwa adabu. Shiriki pamoja na raia wengine kwenye misiba na sherehe mbalimbali. Shiriki, sawa? Shiriki. Hata nyie vijana shiriki. Watu wanaopitia kwenye matatizo, Biblia inasema lieni nao wanaolia. Na hii inaleta mavuno kwa watu wengi, kwa sababu watu wanakuta kuna kitu kiko ndani ya huyu mtu, na kushughulika na mambo ya jamii. Mtu wa jamii ya pale jirani, mtu amepata matatizo, hata kama msali naye, wai nenda kamuone. Naomba tusome kitabu hicho tuko namalizia pale. Jamani, Ukristo na jamii, maisha ya jamii. Ukristo ni Korinto wa pili mstari wa 6. Korinto wa pili mstari wa 6, nafikiri andiko ni kama tulisoma Korinto wa pili mlango wa 6. Tulisoma ile mistari ya, hebu nisome ule mstari, nafikiri tulisoma. Nisome ile mstari wa 3 anzia pale. Andika mpaka 10 unayeandika. Musiwe kwazo. Endelea, endelea. Usiwe kwazo wa mambo yoyote katika, ili utumishi wetu usilaumiwe. Endelea pale chini. Katika kila neno tujipatie sifa njema. Kama watumishi wa Mungu. Katika saburi. Saburi ni kusubiri, kumsubiri Mungu. Tujipatie sifa njema. Tuendelee. Kwenye dhiki, unapopitia matatizo usiwe tena unapiga kelele, watu wote kanisa zima lielewe kuna mtu anapitia matatizo.
Katika misiba.
Katika misiba tujipatie sifa njema. Jamani, Mbeya hapa nasikia watu wanaliaga Mbeya akifiwa. Siku hizi imepungua. Ejo, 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 ejo. Wewe umeokoka, uanze kulia kwa mpangilio, sawa? Sianze kulia kwa fujo kiwango hiko mpaka watu wanakushika. Mmoja alilia kule kwetu, alilia sana, kumbe ni amelewa. Alafu anaelia akujua kule ndani. Baada ya kumeza kulia anauliza, afile nkikuru onyamba. Hata aliyekufa hamjui kama ni mwanaume au mwanamke. Tuendelee.
Katika shida.
Katika shida tujipatie sifa njema.
Katika mapigo.
Katika mapigo.
Katika vifungo.
Katika vifungo.
Katika fitina.
Katika fitina.
Katika taabu.
Katika taabu.
Katika kukesha.
Katika nini? Kukesha.
Katika kufunga.
Katika kufunga.
Katika kuwa safi. Katika elimu. Katika uvumilivu.
Ndiyo.
Katika utu wema.
Ndiyo.
Katika Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Katika upendo usio na unafiki.
Ndiyo.
Vyote hivi tujipatie sifa njema. Bwana anahitaji wale wa Kristo walioamua kujipatia sifa njema. Turudi kwenye misingi ya Mungu, ndio anayezalisha tabia. Bwana Yesu anazalisha tabia njema. Hata kama ulishaharibikiwa bado hujachelewa, nafasi bado ipo. Kitabu cha Korinto ule wa kwanza mlango wa 3 anasema juu ya habari ya tabia, tabia za rohoni na za mwilini. Lakini nataka niseme, hebu tuangalie Yesu katika maisha yetu anataka nini. Hivi tunavyotembea tumeamua kumcha yeye, yeye anataka nini juu ya maisha yako? Jambo la kwanza nilisema toba. Toba tunaitunza. Kwenye toba ndipo tabia zinazalishwa, ndipo mienendo inazalishwa, ndipo utulivu unazalishwa, ndipo Unazalishwa, kila kitu kinazalishwa pale. Toba inaleta ibada ndani ya maisha ya mtu. Toba, roho anatulia. Kipindi cha tulicho nacho kinachomleta Yesu arudi mara pili. Yesu atataka kuona watu walioamua kutembea na yeye, watu walioamua kumuishia yeye. Nataka nikwambie hatuna mbadala, tunaye mbadala wako ni Yesu kubadilisha maisha yetu. Vijana wetu badilikeni, watu wazima hatubadilike, turudi kwa Mungu ili Bwana aturumie tena, aturumie tena, aturumie tena. Naomba tusimame. Oh, shika mama reme seketerebo shika rapa papa. Taka Mungu atuhudumie. Tunarudi kwenye misingi, tunarudi kwenye misingi. Bwana tusaidie. Wapiga vyombo kaeni kwenye vyombo. Taka taimba wimbo huu, alafu tunataka kwenda kuomba na kupeta mada hii, mada ya kurudi kwenye msingi. Nataka nisikie direction ya Roho Mtakatifu, jinsi gani nitaomba na wewe ili Mungu aturudishie uzima. Wakati mwingine ulikosea kosea, wakati unatamani kufanya vizuri hukujua, lakini leo kumbe Mungu anasema na sisi, maisha ya uadilifu ndio maisha ya Mungu. Bwana anataka kuona akitutetea sana. Namkumbuka mwimbaji mmoja aliyetunga wimbo moja, Kaa na Mimi. Huyu mwimbaji alikuwa yeye ni mtumishi wa Mungu Uingereza huko, akiwa anachunga makanisa ya vijijini. Pata rafiki yake ambaye alikuwa akiwa anaumwa magonjwa yasiyopona, wamemwombea wamechoka, yule rafiki yake akafa, na yeye akapatikana na magonjwa pia. Wakati anaendelea kupatikana magonjwa, akawa anaendelea kumtumikia Mungu akiwa katika hali ile ya magonjwa. Kitabu ya historia vinasema yule jamaa akaenda katika nchi za mbali, hakutaka afie nyumbani, aliwahurumia watoto wake, alimhurumia mke wake. Mke angeshuhudia ya kwamba mume wangu anaondoka mbele zake kwa sababu amependana sana, angeumia. Akatoka Uingereza akaenda sehemu za Italy kule, akiwa kwenye nyumba ya kulala wageni. Naomba apiga muziki kwanza, alafu tutaendelea. Akiwa kwenye nyumba ya kulala wageni, akiwa anaendelea kumlilia Mungu kutokana na afya yake, Mungu akamletea mistari, akaanza kuandika. Yule jamaa akaandika mistari, kaa na mimi ni usiku, usiniache Bwana. Akaandika mistari yote. Wakati ambapo anatamani sasa Mungu ampe melody ili aipeleke duniani, yule bwana akafia Italy. Alipofia pale, walipokuwa wanaenda kwenye maktaba yake kupekua pekua, rafiki yake mmoja akakutana na yale mashairi ya ule mwimbo wa Kanani, akajua huyu ni ndugu yangu ametengeneza wimbo huu. Akamlilia Mungu, Mungu akampa melody nyingi. Wimbo mwimbo na makabila mengi sana na lugha mbalimbali. Umetungwa mwaka 1700 karibu na 93 ndipo alipokufa yule jamaa, lakini wimbo una nguvu mpaka leo kwa sababu mwimbaji alimaanisha huraka